Mmoja wa shule ya sekondari katika eneo la Elbourgon katika kaunti ya Nakuru amejiua kwa kujitia kitanzi. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Evans Asiba.
Babu, ulivyosema ni kweli, mwanafunzi huyu wa kidato cha kwanza aliweza tu kujitia kitanzi usiku wa kuamkia hapo jana katika eneo hili la Kasarani linalopatikana katika eneo bunge la Molo, eneo bunge la Molo, sehemu ya Elbourgon. Inasemekana kwa mwenda zake alikuwa amesafiri kuelekea sehemu ya Kiambu ambapo familia tuseme kwamba babake anakaa area hiyo, na hapa hivi alikuwa akiishi na shangazi yake akisomea eneo hili katika shule ya DEB Elbourgon. Na pengine tu kwa taarifa zaidi tujunge na shangazie aweze tu pengine kutuambia kile kilichojiri usiku wa kuamkia hapo jana. Simamia tu hapo hivyo tu, ukianza tu kwa kujitaja, pengine tuambie, tunajua kwamba poleni kwa kumpoteza mtoto wako, tuseme hivyo, mtoto wa ndugu yako kwa njia tatanishi, ilikuwa vipi?
Fredrick Kibugi Ngatho wanaishi na yeye na aliweza kuishi hapa kutoka darasa la 4 akafanya darasa la 8 na akapita akajiunga na shule ya sekondari ya DEB Secondary. Na Tuesday ambao kulikuwa jioni alikuja mchana kutoka Kiambu, na wakati alikuja aliweza sikujua kama alikaa kwa nyumba ama alitoka nje, but jioni nikikuja saa 1:30 niliweza kumpata akiwa hapo, nikamsalimia, nikamuuliza umefika? Alafu nikamuuliza mbona hujawasha jiko? Akaniambia atawasha na akawasha. Alafu akaniambia anaumwa na kichwa, ataenda kujilaza kidogo. Akachukua vitabu, tai, sweta, akaenda kwa kiubu yake. Sasa hapo mimi nikashughulika na mashughuli zangu zote za kupika na vile, alafu nikalala kidogo. Alafu nikasema wacha niangalie kama amefunga gate. Kwenda hapo nikaona stima yake haijazimwa. Alafu nikamuita mara mbili tatu hakuitika. But nikamuita nikakuwa curious kujua kwa nini haitiki. Ndipo nikaangalia nikaona simuoni kwa bed, simuoni mahali anafanya study, but sasa nikashindwa ako wapi. Ndio nikasukuma mlango kiasi, ilikuwa imefungwa na mchumari, nikafungua. Kufungua nikaona ni kweli hayuko kwa kiti, hayuko kwa bed, ako wapi? Kuangalia nyuma mlango nikapata tayari amejitia kitanzi, of which sikuelewa ni nini alifanya ama ni shida gani alikuwa nayo. Na baba anasema hawakuwa na shida yoyote, mimi sikuwa na shida na yeye, lakini yeye ni mnyamavu, haongeagi ati ujue ako na shida gani, lakini ni mtoto mzuri, ukimtuma vile, sikujua shida kutoka wapi.
Babu, ulivyosikia huyo ni shangazie mwenda zake Fred Kibugi akiweza tu kutuambia pengine tabia na pia sababu zilizochangia mwenda zake kuweza kujitia kitanzi kufikia sasa hivi hakijaweza kubainishwa, na nimeweza tu kuzungumza na ile msimamizi wa area hii anayejulikana kwa jina Naftal Korir ambaye ni naibu wa kamishna katika eneo hili ndogo la Elbourgon, akisema kwamba kufikia sasa hivi hawajaweza kubaini kilichochangia mwenda zake kuweza kujitia kitanzi, wala niseme tu kwamba ni jambo la kusikitisha kwa mtoto mdogo wa umri wa miaka 15 kuweza kujimaliza uhai wake, maisha yake kupitia njia hiyo. Tutaweza tu kusanya katika, niseme kwamba taarifa hizi katika taarifa zetu za hapo baadaye tuweze kumjuza mtazamaji wetu, pengine tutaweza tumepata kujua kilichochangia. Kazi kwako babu.